Kwa mujibu wa Mwalimu Awuor, kuna haja ya serikali kutimiza majukumu yao kwa wakati ufaao ili walimu wawe na wakati mwafaka wa kuyashughulikia mahitaji ya wanafunzi hao.
Jua wakizidi kukaa kwa muda mrefu, huenda wakarudi kama wamesahau yote ambayo tulikuwa tumewafunza, ambayo inamaanisha tungekuwa na kazi ngumu sana. Kwa hivyo tukisikia wanafunzi wanarudi shuleni hivi karibuni, tunafurahia. Ya, ile ambayo tunaomba ni kuwa serikali tusaidie kwa haraka sana kuhakikisha hao wanafunzi wanapokuja watupate tukiwa tayari kabisa. Ikiwa serikali ita release hizo pesa za kusaidia upande wa marekebisho or preparation za COVID.
Mwalimu huyo amewasihi wazazi walio na watahiniwa katika shule mbalimbali nchini kuanza kulipa karo mapema ili kuwaepusha na changamoto za kurejeshwa nyumbani pindi shule zinaporejelea, ikizingatiwa kuwa tarehe rasmi ya kufunguliwa shule haijabainika wazi.
Wazazi itakuwa ni muhimu pia wajitayarishe, sababu kama wazazi wa wanafunzi wa kidato cha nne wakija peke yao ni wachache, na itakuwa sio rahisi pengo lolote la mmoja wao kuzibwa na wao wengine wachache, kwa sababu wanafunzi wakija watahitaji, kuna mahitaji yao ambao wazazi wanagharimia kwa kulipa karo. Sasa kwa vile wazazi wako na accounts kwa shule zote, waanze kulipa hiyo karo mapema, wasingojee serikali itakapotangaza siku yenyewe Ijumaa hii, na tuwe na wapata pengine wamepewa majuma mawili na wasiwe tayari wakati huo.
Vilevile, Awuor amefurahishwa na harakati zinazoendelezwa na washikadau wa elimu kuhakikisha shule zinafunguliwa mwaka huu, akisema wanafunzi wangepotoka zaidi iwapo wataendelea kusalia nyumbani.
We should be exposing back to the corona again along the parents do their part, let the government do its part, and let us the teachers do our part. I think it will be a very good thing for these students to be back in school, because we've been moving around, we've been seeing them, some of students or their age mates, engage in very strange things in the communities, which we believe at least by them coming back into school, they will have time to work and improve. Na vile wanafunzi wanarudi, warudi wakijua sasa kazi ni mingi sana kuliko walivyoiacha. Kwa vile for the remaining time, one, we have to go back areas we covered early.
Hesbon Semeyo, TV Magharibi, kaunti ya Bungoma.